Niaba ya wanachama wa tawi la Mpira Pesa Magomeni Mikumi, mimi mwenyekiti wa tawi la Mpira Pesa Magomeni Mikumi, napenda kuwataarifu wanachama na wapenzi wa tawi la Mpira Pesa Magomeni Mikumi kuelekea msimu wa ujao wa 25-26, tawi la Mpira Pesa tutakuwa na kikao cha tawi siku ya tarehe 17 mwezi wa 8, ambacho hiki kikao kitafanyika ukumbi wa Mercury. Sisi kama tawi baada ya kuona misuguano mingi na maneno mengi na mambo mengi yalotokea hapa katikati, hasa ya kupoteza ubingwa mfululizo pamoja na mambo mengine yanayotokea, lakini vile vile baada ya kuona klabu yetu ya Simba imepiga hatua kutafuta wadhamini wapya ambao watakuja kusapoti timu yetu, tumeona bora tukae kikao ili na sisi kama tawi tuweze kusaidia pale ambapo tumeona viongozi wetu wanahitaji msaada kutokea kwetu. Kwa hiyo tumekaa kikao cha kamati tendaji na wajumbe wenzangu, tumejadiliana tuitishe kikao cha tawi, na tumepanga kikao hiko kabla ya ligi au ya Simba Day au ya ngao ya jamii, kabla hata bado haijaanza, tufanye kikao kikubwa cha tawi cha kukumbushana majukumu kama wanachama, kama mashabiki wa tawi la Mpira Pesa, kwamba wajibu wetu na majukumu yetu ni nini kuisaidia klabu yetu. Kwa hiyo wewe kama mwana Mpira Pesa popote ulipo, unaombwa kikao hiki uhudhurie bila kukosa, na ukiwa hata wapi, hebu jitahidi ufike hiki kikao, kwa sababu hiki kikao ndani yake kitakuwa kina mambo mengi sana mazuri ya kwenda msimu ujao. Kwanza, wadhamini ambao tuliowapata hapa ndani ambaye ni Betway pamoja na Jayrutty. Nadhani hawa wadhamini sasa hivi wanataka kuja kwenye matawi. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba wanachama wote mfike na mashabiki, ili ikiwezekana tuje kupeana utaratibu na jinsi ya kusapoti hawa wadhamini, na wao wadhamini na wao kuna neno lao watakuja kutuambia, na wao wanahitaji matawi yetu yawe yanasapoti vipi, kwa sababu hata kwenye katiba yetu ya klabu ya Simba matawi yapo na yanazungumzwa kwamba na yenyewe yanashiriki kikamilifu kila kitu kinachofanyika kwenye klabu yetu. Kwa hiyo kama mwanachama, kama mshabiki wa tawi hili, nilikuwa nawaomba siku ya tarehe 17 ambayo ni Jumapili, kutafanyika mkutano mkubwa kabisa wa tawi kubwa kabisa la Mpira Pesa Magomeni Mikumi, na kikao hiki kitafanyika katika ukumbi wa Mercury ambao hauko mbali na hapa kwenye tawi. Kama ufahamu ukumbi huo, basi fika kwenye tawi utapewa hayo maelekezo, na mkutano wetu utaanza saa 4 asubuhi, na kila mwanachama, kila mshabiki au mpenzi wa tawi la Mpira Pesa, kikao hiko usikose, kwa sababu ni kikao cha kujenga na kuhakikisha tunapambana kwa asilimia kubwa katika msimu ujao, kuhakikisha tunaongeza nguvu timu yetu ili iweze kufanya vizuri. Naam, nimemaliza. Hamna swali?
Ajenda ya kikao.
Ajenda ya kikao ni kujiandaa na msimu ujao. Lakini unapojiandaa lazima tuambizane, kila mtu ajue wajibu wake ni nini. Na ndio maana tumeitisha kikao. Sio jambo jema kila mwanampira pesa anatoka anaenda kuzungumza maneno ambayo sio sawa au anafanya vitu vya ovyo kwenye timu yetu. Sasa kama katiba yetu jinsi inavyozungumza kwamba matawi kazi yake ni kushauri uongozi, lakini hata tawi vile vile linabidi lishauriane na wanachama wake kwamba wanaenda kushauri nini kwa viongozi wao kuelekea msimu ujao, wanashauri nini kwa hawa wadhamini ambao walioingia na klabu yao ili kuja kusaidia na wajue wanasupport vipi. Na sisi kama tawi la Mpira Pesa, nadhani kila mtu anaona sisi tunasupport klabu yetu kwa kila jambo linalofanyika. Ndio maana hata wadhamini walioingia tuwapongeze Betway pamoja na Jayrutty, wamefanya kitu cha maana sana kuja kusupport na kudhamini timu yetu ya klabu ya Simba. Kwa hiyo sisi kama tawi kwa wigo tuliokuwa nao Tukasema tuweze kuitana ili tuweze kuambizana, kila mwana mpira pesa ajue maana ya Jayrutty, kila mwana mpira pesa ajue maana ya Betway, na kila mwana mpira pesa ajue thamani ya kuisaidia klabu yake ni nini. Kwa hiyo ndio maana tumeenda kuitana kwenye hiko kikao na maandalizi. Nadhani tarehe 11 ngao ya jamii inaanza. Kuna timu 4 kwenye ngao ya jamii. Kuna Azam, kuna Simba, kuna Black Star na kuna Nyuma Mwiko. Kwa hiyo kwenye hiko kikao tutajadili mpaka hizo mechi za ngao ya jamii, tujue tunaenda kuingiaje kama tawi na tuna support vipi klabu yetu. Ndio maana tukasema kila jambo lazima lifanyike katika vikao. Ndio maana mimi kama mwenyekiti na kamati yangu tendaji tumefanya kikao chetu hapa kama kamati na tumekubaliana tuwaite wanachama, kila mwanachama aje kutoa wazo lake, then yale mawazo tutayachakata na baadhi ya wajumbe katika kikao chetu watakuwepo na wenyewe watachukua, wataenda kuyafanyia kazi inshallah.
Mko tayari kumwambia Jayrutty kuhusiana na ule mchezaji aliyesema kama kumsajili muda wote?
Na ndio maana tumewaita wanachama pamoja na mashabiki wetu wengine waje, kwa sababu kutakuwa na maswali mengi, na wengine wanaambiwa maneno ya porojo tu pembeni, lakini hawajui ndani kuna nini. Kwa hiyo utakapofika katika kikao kile, nadhani kunaweza kuwa kuna mjumbe labda wa baadhi ya hizi ya hawa wadhamini ambao walotudhamini watakuja kwenye kikao chetu. Kwa hiyo kama kuna hoja, kuna vitu vyovyote tutajadiliana katika kikao. Ndio maana tunamwambia kila mwanachama, kila mpenzi wa tawi la Mpira Pesa basi aje katika kikao. Kuna mambo mengi mazuri ambayo tutakayozungumza na kuna mambo mengi mazuri ambao na wao watakayokuja kutuwakilisha kwenye hizo kampuni na wenyewe watakuja kutupa mambo mazuri, ili kila mtu atoke pale akiwa na kitu kilichonyooka na ajue timu yake ya Simba imefikia wapi. Tumemaliza.
Swali jamani, kama mnayo mengine.
Mbona kama hamna maswali?
Safi.
Hamna swali eh?
Ya tawi tumekuja hapa kwa sababu ya kutoa taarifa ya kikao ambacho au mkutano mkubwa wa tawi ambao utaufanya tarehe 17 mwezi huu. Lengo kuu la mkutano huo kama alivyosema mwenyekiti ni maandalizi ya msimu wa 2025-26. Na kiukweli tu najaribu kutoa wito kwa wanachama wengine ambao ni tuseme watoro wa mikutano na kuhudhuria katika hili tawi. Maneno kweli yamekuwa mengi mitaani kwamba labda tawi haliko pamoja nao. Kwa hiyo mimi nadhani cha msingi zaidi, mtu yoyote mwenye maswali, maoni au ushauri aje katika mkutano huo
Pengine kwa wale ambao wafahamu labda mkutano huo unakwenda kufanyikia maeneo gani, kupitia habari hii ambayo unakwenda kuifikisha, ungependa kufahamu labda utafanyika maeneo gani?
Mercury, katika ukumbi wa Mercury ambao uko hapa kwa Magomeni. Na kama hana kabisa taarifa zote za huo ukumbi au labda haujui, basi afike tawini, nadhani taarifa zote zitakuwa zimefika hapo. Iko hivyo.
Mmepanga kwenda ajenda ya kikao inakwenda kuwa nini? Labda mnakwenda kujikita kwenye kujadili kitu gani?
Ni maandalizi ya msimu wa 2025-26. Kwa sababu msimu ulioisha tulifanya kama hivi na msimu ujao pia inabidi tufanye hivi. Kwa hiyo si kitu ambacho cha kukosa kwa wanachama wale wengine ambao hawahudhurii mikutano ya tawi.
Labda kupoteza mara nne mfululizo katika ligi kuu soka Tanzania bara vikombe, hii ndio inafanya kuwa chachu wana Simba kukaa kujadili kuhusiana na msimu ujao.
Hapana, huu ni utamaduni. Huu ni utamaduni wetu sisi, kila msimu unapoanza lazima tufanye maandalizi ya msimu mwingine.
Pengine itakutanisha matawi mengi, aidha ngazi za uongozi, aidha itakuwa ni tawi la Mpira Pesa pekee.
Huu ni mkutano mkuu wa tawi, sawa, ambao utashirikisha wadhamini wetu watakuwepo na baadhi ya viongozi watakuwepo wakuu.
Mpaka Jayrutty.
Naye pia anaweza akawepo kwa sababu ina maana inashirikisha viongozi na wadhamini. Kwa hiyo inawezekana vile vile naye akawepo, lakini kuna viongozi wakubwa watakuwepo katika mkutano huu.
Umezungumza kuhusu Jayrutty, pengine atakuwepo. Vipi kuhusu kile alichokizungumza ya kwamba atawaletea mchezaji ambaye wanasimba wengi wanampenda, lakini mpaka hivi sasa ni kimya. Hili limekaaje ninyi kama viongozi wa matawi hapa?
Hili sisi tumeliamini moja kwa moja kwa sababu aliyoyafanya tumeshaanza kuyaona kabla ya kuanza kutumikia msimu mpya.
Kwa hiyo katika kikao hicho sisi ndo tutapata majibu kutoka kwake. Kutoka kwao wao kama wadhamini wetu sisi na ambao sisi tumewaamini. Iko hivyo.
Labda mnataka kuifuta ajenda ya Young Africans, maana Young Africans wanafanya mkutano wao siku ya Jumapili ya tarehe 7 mwezi wa 9.
Sisi mikutano yetu huwaga tuingilieni na wao. Sisi ni utaratibu wetu kwa sababu sisi ndo tumeanza. Sisi tumeanza matamasha, tumeanza kila kitu. Kwa hiyo sisi kutufananisha na wao ni vitu viwili tofauti kwa kweli.
Sisi
Sisi na wao mipango yetu huwaga haiendi pamoja. Sisi tuna mipango yetu na wao wana mipango yao. Kwa hiyo unaposema kwamba sisi labda tunataka kufuta yao mipango yao, hizo ni taratibu mbili tofauti. Sisi na ndio maana sisi tumeita wanachama wetu tu.
Kumekuwa kuna mengi yanazungumzwa ya kwamba mpaka hivi sasa Simba haijasajili wanachama wapya. Pengine ni mpango mkakati wa kuandaa jinsi ya kuhakikisha kwamba inasajili wanachama wapya na klabu kuweza kujipatia mapato kila mwisho wa msimu kwa kupitia wanachama. Pengine hilo na lenyewe linaweza likawepo kwenye ajenda.
Hapana, nimekwambia katika mkutano huo sisi tunaenda kuzungumzia maandalizi ya msimu mpya. Sawa, agenda ya kusajili wanachama wapya au kwa nini wanachama wapya hawajaingia, hiyo sio agenda sisi ya mkutano wetu. Mkutano wetu tunaenda kuzungumzia maendeleo ya tawi letu na msimu mpya tunaanza.
Lakini wanasimba wamekuwa na kiu na kuuliza sana swali hili, ni lini ambapo tutapata nafasi ya kupata kadi ya wanachama? Ni lini ambapo uongozi utaamua kusajili wanachama wapya? Ninyi kama tawi na viongozi wa matawi, labda mna taarifa yoyote kuhusu hili, ili wanasimba ambao wanauliza maswali mengi waweze kupata jibu kuelekea katika mkutano huo ambao utakwenda kufanyika kuwakutanisha baadhi ya wanachama.
Kwa swala hilo la wanachama nadhani swali bado ni lile lile. Yaani nilipojibu mwanzo bado tena narudia vile vile. Nimekwambia hivi, mkutano wetu agenda kuu ni kwenda kuandaa msimu mpya unaokuja. Swala la wanachama wapya au kwa nini wanachama wapya hawaingii, hiyo sio agenda yetu. Sisi agenda yetu kuu tunawaita wanachama wetu kwa ajili ya kuandaa msimu mpya unaokuja.
Labda ni maandalizi yapi ninyi kama tawi ambao mnakwenda kuyafanya kuelekea katika msimu ambao unakwenda kuanza?
Yapo mengi tu, kwa sababu kama tawi sisi kazi yetu kubwa ni kuisaidia Simba. Sawa. Kwa hiyo sisi hatuwezi kusema kwamba labda sisi tutafanya kitu fulani moja mbili tatu, lakini yote kama wanachama wanajua kwamba nini maandalizi ya msimu unapoanza. Nadhani wote wanajua. Kwa hiyo
Ungependa kuambia nini sasa wanachama ambao wako mbali na hapa na kupitia vyombo vya habari wanapata habari hii ya kwamba wanaitwa katika wito ambao utawakutanisha wanachama siku hiyo? Je, ulikuwa una lipi la kuwaeleza hivi sasa?
mimi nawaomba wote waje katika mkutano huo, kwa sababu watapoteza haki zao kama mwanachama wa tawi na wa Simba Sports Club. Kwa hiyo ni muhimu katika mkutano huo, na ndio maana tuko hapa, tumewaita wao wahudhurie katika huo mkutano.
Ajenda nyingine kuhusiana na kombe la klabu bingwa barani Afrika nao ipo.
Hapana, huko bado hatujafika kwanza. Hatujafika bado katika agenda hiyo.
Mizani tayari ashawekwa tayari. Mizani ashawekwa.
Nimekwambia huu ni mkutano mkuu wa tawi na ni kwa ajili ya msimu unaoanza. Sawa. Sasa mkutano mkuu wa tawi unapozungumzia masuala ya klabu bingwa, kwa kweli ni vitu viwili kwanza hapo tofauti. Hiyo ni taratibu ambazo zinaendeshwa na makao makuu, ila sisi kama tawi tuna mkutano wetu, tutaisaidiaje Simba katika msimu unaoanza.
Shukrani sana.
Asante.